Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So kuna huyu kijana fulani alikuwa anapeana mask pale Nairobi CBD.
Mask ni bure. Free mask.
Ile day ya yenye wasee walikuwa wanaonyesha upendo kwa ule mask vendor mwenye alipigwa risasi, Boniface Kariuki. So kijana ni mdogo mdogo tu hivi nini nini. So out of that, hiyo kupeana mask, kuna mtu akamspot msichana fulani hivi wa ako na beauty spa, vitu kama hizo. So akachukua kijana, kumbuka huyu kijana like alikuwa ameparara parara tu, akamchukua akampeleka kwa hiyo spa, wakamfanyia, wakamwosha miguu, sijui inaitwanga manicure ama pedicure ama nini, wakamfanyia hivyo ya mkono nini nini, kijana akashine. Wakamtafutia nguo mpya from topare, tisho kali, trouser, viatu, naona wakamdress full na akaishia, sikuwa na story yake tena. So after a while, the same day sijui ama kesho yake tena naona amekuwa interviewed na jamaa fulani hivi, unaona eh. So huyo jamaa akamwambia, "Hey, naona ulipelekwa spa nini nini, ukanunuliwa manguo."
Nairobi, Kenya. Itakuwaje watu wangu wa nguvu, eh? Welcome to the capital city of Kenya, eh? Niko na ule jamaa alikuwa anapeana free mask, eh? Ile siku ya Friday ama ilikuwa siku gani?
Ni Friday.
Friday, eh? So jina yako ni nani?
Wananitambua Kapita ama kijana wa chocolate. But my real name is Lawrence Gaitho Gitau na naishi 44.
Nice one.
Hii ni kazi inafanyanga.
Hii ndio kazi yako.
Mimi nauza tu chocolate huko tao.
Nice one. Niliona juzi ulichukuliwa na warembo fulani wakakuenda wakupigisha luku. Unaweza waambiaje?
Walinipigisha luku lakini hata kunilipa hawakunilipa. So mi kitu nataka kuambia, uonge juu unaniaminiana unanionanga huku, waambia ma followers watu wanataka kunisaidia, namba nitawapatia soon. Na kitu naomba tu sana ni hata muni promote nipate hadi simu ya kuingia mtandaoni juu saa hii I have a chance to get internet. True or false?
True.
By kesho nakuletea namba utawapatia.
Nice one. So kuna watu wanakutafuta, unaweza waambia vipi?
Kunitafuta mi unaweza ni
Usikii kijana anasema ati walinifanyia hizo vitu zote na hawakunilipa. So like nashangaa kwani ilikuwa alipwe nini? Ama ni do za mask mti yangu? Juu mask alikuwa anapeana free. Huyu mtu wa mwenye ako na beauty spa akamfanyia hizo services free na akamnunulia manguo. Unaona? So pale comment section wasee wamechacha wanasema rada, kwani kijana anadai kulipwa nini? But bado anasema unajua ni young age nini nini, na anafanya kazi fiti, yeye huuza machocolate pale tao daily, on a daily basis. So hiyo day tu ndiyo aliamua kupeana free mask, but wera yake ni kuuza machocolate. So sikia hadi hana simu, hana nini. So ndo alikuwa anasema hii chance yenye amepata ni chance ya kukuwa celebrity, ni chance ya kuflow na internet. So ndo alikuwa anadai wasee wamchangie simu, then bado namba ya simu penye hizo do zitatumwa bado hana. Unaona? So hadi ID ni kama hana, ni young age. So but Kenyans, hiyo ni kazi fiti, but bado hapo kwa kulipwa ndo sikuelewa. Unaona, sikuelewa venye Good Samaritan unamdai. Adios.